Karibuni sana eh?
Safi.
Naam, bro, kwa muktasari tu michuano ilikuwaje? Manake mmechelewa pia wajua tena eh? Barabara jam ilikuwa noma.
Pole masuala ya barabarani, lakini ilikuwa tuje jana. Lakini safari finally ikafika. Yeah.
Naona mna mwanamwali.
Yes.
Huyu nitaweza kumbeba huyu.
Utambeba.
Naomba kusaidiwa. Dimba lilikuwaje bro?
Ilikuwa kali. Ilikuwa moto. Mpaka ndo tuende penalty. Ilikuwa moto.
Ilikuwa moto.
Majamaa waling'ang'ana na walikuwa wanasukumwa.
Lakini bro, walimpata chochote, mbona sioni kama wana raha bwana?
Ulize kapteni yuko hapa bana.
Sioni mpaka vuvuzela zimewekwa chini bana.
Alipigwa hesabu, hatujasikia vuvuzela bana. Yes.
Pengine kwa haraka haraka
Kapteni huyo.
Huyu ndio captain eh?
Yes.
Majina?
Majina naitwa Ali Yusuf.
Ali
Ali Yusuf.
Timu ikoje?
Kibra. Timu iko fiti sana.
Aha. Majina bro?
Majina naitwa Amar Munawar, striker wa timu.
Ulifunga ama wewe ndio?
Lazima iwekwe ndani.
Iwekwe ndani. Majina?
Lucio Matena. Winger.
Winger. Kupanda na kushuka. Safi.
Kama mvua.
Mbona kama amenyeshewa. Ako kwa studio lakini ako hivi.
Hajazoea, atazoea lakini.
Kama mvua.
Nafasi gani katika Midfield.
midfield? Yeah.
Moses Ndambuki. Goalkeeper.
Keeper. Hata mimi nilikuwa keeper enzi zangu.
Hassan Maina.
Mbona muamini bwana?
Winger. Winger.
Winger.
Ramadhan Abubakar, mimi ndio shabiki wao mkubwa.
Ndio naona.
Mimi naitwa Marjan Mohamed, mweka hazina wa timu.
Kuna baadhi ambao mna nini eh? Tutazungumza, acha nimalizane na wachezaji kidogo sio? Ushazungumza.
Kwa majina naitwa Nicholas Mutua.
Usijifiche bwana, nyumbani watu wakuona. Ama una deni nyumbani?
Kwa majina naitwa Nicholas Mutua. Mimi ni winger.
Winger.
Naitwa Anwar Rada. Winger.
Winger. Songa hivi kidogo.
Stanley Owuor, center back.
Center back.
Yusuf Kamala, center back.
Brian Oduor, defensive midfielder.
Defensive midfielder. Kimo kizuri hicho.
Boniface Mwangemi. Full back.
Full back.
Kevin Moturi, full back.
Full back. Yaani hivi timu haina makipa wawili hivi pengine tutanishikia hii. Haina makipa wawili. Wewe kama utampatia nahodha atazungumza. Bashir, kwa haraka haraka, safari imekuwaje? Hadi hapa ambapo kikosi kina furaha, timu imetunukiwa tuzo. Nafikiri kazi ilikuwa rahisi eh? Kazi ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu, lakini kwa nguvu ya Maulana ikarahisishwa wakati wa mwisho.
Timu zilikuwa ngapi?
Timu zilikuwa 10 na ukiona timu 8 zilituzwa zawadi inamaanisha mambo ilikuwa mazuri. Ya fainali ilikuwa ya kufana. Tunashukuru kwa wageni wote wale walikuja, wale walifanikisha. Naweza pia na shukrani kwa ukubwa sana kwa Shofco. Walikuja wakatutuza zawadi zote na wengine wengi. Mheshimiwa wetu alikuja mbunge akajaza shimo. Kuna watu wa NCIC walitupatia nguo nadhifu, unaona wako nayo hapa. Na Waziri wetu wa barabara Bwana Mohamed Abdullahi akajitolelea pia akatusaidia.
Kudumisha amani.
So tunashukuru katika barabara ya mwisho.
Nimezungumza na wachezaji kabla ya kuongea na kocha, nizungumze na washikadau maana naona Hao sio wachezaji hao.
Safi. Hao ni wakurugenzi. Hao ndio wanafanikisha hii timu ipate gari, ipate maji, ipate dawa.
Si wajumuisha angalau waeleze introduction kidogo.
Hao wako hapa. Microphone wanayo.
Majina bro.
Kwa majina
Haya na kinaza sauti, uona sha ndio official kwa hivyo.
Kwa majina naitwa Abdul Hussein. Mimi ndio spokesman wa Kibra United.
Naambiwa kwamba sauti haisikii, kwa hivyo tumia kinaza sauti.
Kwa majina naitwa Abdul Hussein, mtaani naitwa Kanta. Mimi ndio spokesman wa Kibra United Football Club.
Wajua uliposema Kanta nafikiri wewe ndio kazi mkuzoa. Wachezaji wako wapi bwana, mbona hamuonekani?
Kwa majina mimi naitwa Said Rajab na mimi ndo chairman wa Kibra United. Nashughulika mambo ya day to day, mambo ya Kibra United.
Timu ikoje bro?
Timu imesimama wima kabisa. Kwa hivyo sasa sisi ndio tunaongoza kwa ligi ya Nairobi Regional.
Kinaweza sauti kiweke karibu na mdomo kabisa, maana yake ni kama ndio wakusikie.
Sawa sawa. Kwa hivyo sasa sisi ndio tunaongoza kwa hii ligi ya regional ya Nairobi West ambaye chairman ni Musa Bashir na secretary general ni Caleb Ni Caleb. Kwa hivyo timu vile iko sasa tuko wima kabisa. Sisi ndio tunaongoza na hii ligi ya kwanza tuko na point 39. Na tunatarajia hii round ya pili, hii second leg ikianza, tuende kwa level nyingine ya hiyo league. Vijana wamejikakamua na wamejipsych sana kucheza hiyo ligi, hiyo nini, hiyo round ya pili.
Kuna bwana ambaye ako nyuma. Naona ankula akashiba bro bana. Karibu bro.
Nashukuru, nashukuru. Kwa majina ni Caleb Malwei, mimi ndio katibu wa tawi la Nairobi West.
Naam.
Na Kibra United ni mojawapo ya zile timu zetu za branch na tunawapenda sana, wako na following mzuri.
Naam.
Jana tulikuwa kwa mashindano kwenye fainali wakashinda. Wameniambia leo wakikuja hapa lazima niwasindikishe. Na mimi nikasema kama one of their fans, wacha nikuje nao sababu ni muhimu sana and they are doing us proud.
Ni muhimu.
Asante.
Bro, maanake una kinaza sauti kando na michuano hii ya Ramadhan, wajua tuelekea mwezi kunradhi, kama mwezi mtukufu wa Ramadhan, wajua tena tuelekea uchaguzi mkuu.
Ndio.
Na hawa vijana ndio wanakura bwana.
Ndio.
Na ukiangalia matukio ya awali, kasi hapa na pale, wito wako bro. Maanake vijana wanawasikiza nyinyi ndio wakubwa wao.
Kweli, kweli. Sisi ile ujumbe tunaeneza kwenye ligi yetu because tunajua kwenye ligi vijana ndio hutumika sana.
Naam.
Wanasiasa hukuja mara kwa mara wanatumia vijana kwa njia mbaya ambazo sasa hao wenyewe ndio hujinufaisha.
Kweli?
So sisi ile ujumbe tunawapatia vijana kwenye ligi zetu, kwenye mitandao zetu zile tunawasiliana, tunawaambia kura ni siri yako. Kura lazima ikuwe ni amani because after election uchaguzi itakuja, itaisha. Ikishaisha Kenya inabaki. Kenya inabaki aje? Tukiharibu sasa tutafanya nini?
Na utaenda Uganda, utasalia papa hapa.
Exactly. Wana uwezo, wana uwezo.
Hapo utasalia papa hapa.
Wana uwezo, na sisi naye tuna uwezo. Kwa hivyo sisi kile kitu, ile ujumbe tunawapatia vijana ni kwamba hao ndio vulnerable. Hao ndio wanatumika sana. Na watu hutumia vijana kwa nia mbaya, na sisi tunawahimiza sana kila wakati tukicheza ligi zetu, kila kitu, hata kwa hizo mitandao zetu tunasema fanyeni kila kitu kwa tudumishe amani. Ramadhan Cup imechezwa kwa msingi ya amani.
Amani kweli. Na haina dini, haina dini.
Jana kila kitu ilifanyika aina exactly, amani. Watu wamefunga Ramadhani. Hiyo mwezi tukaipatia respect. Tulimaliza jana na tunasema tuendelee kudumisha amani. Ramadhani imeisha, sasa tunaingia Julai. After July ni mwezi mmoja tu, alafu tuko na August. Agosti ndio wakati wa uchaguzi. Tunasema tumetoka mbali, tusiharibu hii mwezi mmoja imebaki.
Nauliza hivyo kwa sababu wajua tena una kinaza sauti. Wacha kwanza jitambulishe mwenzetu kule.
Ndio, safi, asante.
Bro, pole bwana. Wajua tena
Kwa majina naitwa Ali Lwambi. Mimi ni kama msaidizi wa kocha upande wa kuongeza misuli, mazoezi ya kuongeza misuli.
Ulitarajia timu ishinde?
Alitarajia na iliwafanyisha kazi mzuri.
Swala ya machuma chuma.
Mizigo alibeba kabisa. Kocha.
Unavyoona.
Kinaweza sauti kipo hapa. Kunyang'anya kidogo. Kocha, majina pengine kwanza.
Kwa majina Ramadhan.
Maana yake ulipoingia mimi nasema huyu kijana mbona hajavaa uniform? Mnaambia ni kocha bana.
Okay, kwa majina Ramadhan Vijago.
Timu ikoje?
Timu iko sawa, timu inang'ang'ana.
Umechezea timu hii ama wewe ni kocha tu?
Mimi ni coach, sasa nimechezea timu zingine lakini sijachezea hii timu.
Mbona kocha kijana sana huyu kocha huyu?
Hata timu naangalia ile timu ni wadogo pia.
Mashindano yalikuwaje kwanza, upinzani haswa?
Okay, mashindano hayajakuwa rahisi, imekuwa magumu. Kulingana tulikuwa tunacheza league, kutoka kwa league tucheza tournament league, tournament league. Jumapili tulikuwa na GoTV match. So vijana pia walikuwa wamechoka kuja kucheza finali Jumatatu. Ilikuwa ngumu. Ndio maana tulienda penalty, lakini tungekuwa tumepumzika vizuri tungeshinda game situation.
Sasa kocha, Mwanamwali mmemtoa, naona tuzo lenyewe hili hapa. Na huwa anasema kwamba kuwa nafasi ya kwanza ni rahisi, lakini kusalia pale ndio kizungumkuti. Sasa sijui ahadi zako kwa baadhi ya mashabiki pengine wa Kibra United, ni Kibra United ambao wanakutazama.
Ndio. Okay, najua ku maintain itakuwa ngumu, lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutajua tutarudi nayo hapa.
Inshallah.
Inshallah.
Na timu maanake mko pia ligi, tutarajie nini kutoka kwa kikosi?
Ndio. Okay. Hii Ramadhan Cup tulikuwa tumechukua kama bonus, sisi tunachukua kama bonus. Yetu kubwa ilikuwa ni ligi ndio tunang'ang'ania nayo. So far tumecheza games 17, tuko unbeaten.
Tunatarajia tunaenda unbeaten mpaka tumalize ligi. Tukibeba ligi tuomba chairman wetu aturudishie hapa hapa. Tuseme tumechukua.
Hapa ni kwenu, msijali bana. Captain, tunamaliza malizia, unajua pia mmechelewa, kwa hiyo msinilaumu, sio? Ramadhan Cup mmeitia kibindoni, ligi, upinzani upo, au sio? Upinzani hasa unaonekana wapi?
Katika ligi upinzani upande wetu ni timu tu chache ndo.
Hiki kinaza sauti wakiogopa kweli bro. Zungumza bana kama
Katika ligi upinzani tu ni timu chache ambayo tunategemea, labda timu kama moja ama mbili hivi. Lakini vile najua second leg tunarudi kama tumeimarika sana. Na sioni upinzani pia ile sana sababu timu yetu hapa hivi tumeshikana pamoja. Wengi hapa sana hapa hivi tumeanza chini tukiwa kama kuanzia under 10 mpaka saa hizi. Hakuna hapa mtu ametolewa tile mbali sana nini, tumezoeana ni kabisa ile sana na tuko pamoja tumeshikana. That's why hiyo ndio inatusaidia pia kwa nini tukicheza game ile coordination na kushikana ile kila kitu inakuwa rahisi sana.
Kuna ule uwiano. Bashir,
Mbona ataje timu, mrudishie?
Unataka kusema nini?
Ataje timu, mbona asemi upinzani aoni?
Asemi kina nani kuna asemi mwoga asemi ama ni Kibra United versus Kibra United.
Watu kina nani wanamfuata bana? Kapteni sema bana. Kina nani threat wenu bana kwa ligi bana?
Upinzani saa hizi vile tunaangalia ni labda ni timu kama Gogo United, Shofco na South B All Stars. Hizo ndo labda timu tunaziangalia labda zinaweza jaribu, lakini si ati wanaweza tufunga, ni kujaribu tu.
Bashir, wewe ni official wa federation eh?
Naam. Yes.
Na utampatia hiyo kina sauti. Asante mwelekezo wangu ananiambia muda umefika tamati, lakini kwa haraka haraka uchaguzi ndio huo wa Bishahodi, sijui kuna baadhi ya maeneo ambayo kidogo huwa nakumbwa na ghasia kidogo, mushkili, na eneo hili la Kibra kidogo kuna wakati fulani ambapo huwa unajua tena wakati fulani tuang'oa reli kidogo, unajua mambo kama haya tena.
Naam. Yes.
Sijui wasia wako bro kama chairman wa nini kanda hiyo ama tawi la shirikisho, advice yako ni gani kwa timu, kwa washiriki wa ligi na pengine wakazi pia ambao ni mashabiki wenu pia?
Mimi kabla niseme nataka nizungumze tu ile kikombe umeweka kando kidogo. Samani kidogo.
Hiki kidogo.
Anwar njoo. Kuja hapa mbele. Soma tu alafu. Huyu jamaa.
Ramadhan Youth Tournament top scorer, Sponsored by National Cohesion Integration Commission of Kenya.
Yes. Yeah.
Nani alikuwa top scorer?
Huyu ndio top scorer. Ndio maana hii cup imekaa kando kidogo.
Hii picha. Oh. Mimi nilikuwa kumpatia ama ilikuwa nani?
Mpe. Sawa.
Yako
So kwa ufupi, jamaa kama huyu akiwa mtaani asipocheza ball ndo apate hii tuzo, akitumika na mwanasiasa itakuwa ni mbaya.
Naam. Naam.
Ndio tumesema tunatumia soka as a tool ya kupeana message. Hakuna duka ya ODM, hakuna duka ya Jubilee, duka ni ya Wakenya wote.
Naam.
Hakuna barabara ya Jubilee ama coalition yote ya NASA. Barabara ikichomwa si wote tunaathirika. Sisi tunasema jamaa, politics come and go. Kama wana michezo tunahamasisha peace. Na peace yetu ni nini? Tunaenda uwanja, tunafanya mazoezi, tunaenda tunacheza mechi. Maana yake tutaathirika. Ikiwa barabara itafungwa, tutaendaje kucheza away?
Na wanasiasa hao ni walala heri bwana, watarudi makwao.
Sasa ujio wao yeye anaweza fly, anaweza tumia chopa afike, lakini mimi na mwenzangu na watu wote inakuwa ni vigumu. So tunatumia kama federation, najaribu kutumia our mechi kuhamasisha peace. In fact tunaanza second leg next weekend ya hii league na tuta break maybe mwisho wa mwezi. Kabla mwisho wa mwezi tunasema maybe tunaweza kuwa na more activities pale mashinani kujaribu kusaidia vijana. But tunatarajia itakuwa la amani.
Na Bashir amezungumzia kuhusu peace, peace, amani, amani. Na je, kuna mipango yote pengine hamasisho kuhakikisha kwamba angalau vijana haswa kipindi kile cha uchaguzi wasikae tu ndee, kuwe na mambo ya kufanya na pia kuwe na hamasisho kwamba aisee, sisi ni watu wa Kibra lakini ni wa Kenya bwana. Hatujui mambo ya NASA, hatujui mambo ya Jubilee, tutatia kadi yako pale nini uchaguzi uamue, lakini urudi nyumbani, au sio? Sijui kuna mfumo wote ama mipango bro, ama mambo vipi?
Okay,
Kwa muhtasari, maanake muda ndio huo umeyoma kabisa.
ndio. Okay, na ndio maana sisi
Sauti mic kidogo.
kwenye ligi zetu, ndio maana tunasukuma ligi zetu mpaka karibu na uchaguzi ili tuweze kupata hiyo ndio sasa platform yenye tuweza pitisha ujumbe Ya peace kwa vijana wetu, kwa sababu ligi yetu ina vijana, ina wasichana, na hizi game zote zinaendelea kwenye viwanja mbalimbali, na tunatarajia vile tunaendelea kukaribia uchaguzi hizo, kabla tufunge ligi sasa tuseme tumepatia watu break, kwa sababu pia tutaki hiyo confusion wakati wa mwisho.
Naam. Naam.
Tukikaribia hapo pia tunatarajia kuweka game zetu kwenye viwanja ambazo hizo area ni zile volatile. Tunatarajia kuweka game ni mechi kadhaa hapo, na tunakuwa na ujumbe, watu ambao watatusaidia. Kama jana tukiwa Kibra kulikuwa na mwanamuziki ambaye alikuja akasema pia analeta ata support initiative ya peace. Tunatarajia kuongea na watu kama hao, tuhusishe kwenye shughuli zetu ili ujumbe ya peace iweze kuenea Nairobi mzima. Hiyo ndio lengo letu.
Asante. Naam. Kwa haraka haraka basi nipitie arafa zenu. Je, kati ya Ureno na Chile, Ujerumani na Mexico, timu zipi zitafuzu fainali ya dimba la, karibu nitegwe hapa na Bashir. Dimba la mabara. Bashir, kwani tulikosana bwana? Lydia Minayo anasema ni Ureno na Ujerumani. George Orlando anasema ni Ureno na Ujerumani. Saddam Ward Yiro anasema Ureno na Mexico. Gregory Mogaka anasema Chile na Ujerumani. Baadhi ya rafa zenu hizi nyingi. Chris anasema fainali itapigwa Chile dhidi ya Ujerumani. DJ Boy 254 anasema Chile na Ujerumani. Unajua majina mengine yanakata ulimi bwana. Mbona nikata ulimi wangu na unahitaji kesho? Alhabib Changana anasema Mexico. Anthony Modes anasema Portugal will be in the finals and probably they will win it. Ni nyingi maanake nyingi sana. Moha Mugeni anasema Ureno wako na uwezo mkubwa maanake rekodi yao ya ufungaji iko juu. Brian Alingalinga anasema Ujerumani na Ureno watafuzu finali kwa sababu wanachezaji soka safi sana. Naam, Jeff Bet anasema Mexico to win Portugal versus Chile extra time. Tarararara, tarararara. Nyingi sana. Riwongole Ufre anasema finali itakuwa baina ya Chile na Ujerumani. Palma Kubuka anasema Portugal versus Mexico, Mexico wataibuka washindi. Germany versus Chile, Germany wataibuka washindi. Betel Martial, nafikiri shabiki wa Man United Anthony Martial anasema Mexico versus Portugal finali, Chile na Ujerumani watatusamehe. Naam, ni nyingi lakini sina muda manake leo tuna kipindi kile cha maalum cha Kivumbi, manake jana kulikuwa na manifesto ya Jubilee na leo ni manifesto ya NASA. Hizo tuachie manake ni kazi yetu, au sio?
Safi.
Kwa timu yote ile huwa kuna kelele kelele zile brrrr, sijui nini, KTN, sijui kama nyinyi kuna jambo kama hilo ama watu mko tu hapa tu.
Hao wako hapa wana mambo zao. Ah, wana mambo zao hapa.
Mbona sisikii bana? Bro, patie vinasa sauti bana. Makala ni ya Zilizala Viwanjani eh? Sasa angalia wanaogopa sasa, ona bro. Vuvuzela bro. 1 2 3. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada na kushukuru kwa kuniazima macho na masikio, lakini siendi mbali manake mida ya saa 12 nitakuwa papa hapa tu na mwenzangu Zinzi Kibiku nikipitia rafa zenu, manake mada leo ni mchakato mzima ule wa NASA, manake leo NASA ama chama kile cha NASA kinazindua manifesto yake. Tutapitia baadhi tu ya vipengee ambavyo wamevitilia maanani.